Ni wafiraji tu hata ya Kongo. Aha, twende. Endelea sasa. Wala wamwizi. Kwa mstari ya 10.
Hapa tunaendelea. Msidanganyike, washerati hawatarithi ufalme wa Mungu.
Soma wa 10 sasa.
Mstari wa 10, wala walevi,
Wala walevi. Yangu inaonesha wizi. Wizi si Kiswahili ya Kongo. Wala wamwizi hawaende mbinguni. Unaiba kiabatu kwa udanganyifu. Nyiba kula makizi. Haleluya. Wakula makizi. Si wanayala umu. Hakuna fasi utaenda mbinguni ya wingi. Bamwizi. Naiba kia mtu. Na unajua kama kiko kia. Mbingu hauingi. Soma.
wala watukanaji,
Watukanaji, watu wanaotukanana, mbingu haionekane kwao. Wale wanaotusi wengine, kuwatusi, kuambia maneno mabaya, wanawatukana, wanawashusha, wanawachamba, kuchamba, mbingu hakuna. Twende.
wala wanyang'anyi.
Wanyang'anyi, wale wa escrow. Mtu anakula deni ya watu hailipe. Mtu ananyang'anya mwingine mali yake kwa ujanja. Haleluya. Kwa ujanja anakukula yako. Kwa ujanja, kwa udanganyifu. Na anajua kama ni kosa, lakini iko anajifanya saa vile iko na kucheke. Gisi iko na kukula yako, iko na kucheke. Haleluya. Haleluya.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa,
Lakini mlioshwa kwa wale wamekwisha kubadilika.
lakini mlitakaswa,
Walitakaswa,
lakini mlihesabiwa haki
kuhesabiwa haki
katika jina la Bwana Yesu Kristo
katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao hujabadilika, kuja ujioshe kwa damu ya Yesu.
na katika Roho wa Mungu wetu. Amen.
11 namaliza.
Ndio.
Asante. Tunaenda kusomo lenyewe. Tunda la Roho Mtakatifu. Ambia ndugu yako tunda la Roho Mtakatifu. Mwambie kwa furaha. Sema sasa kwa sauti. Amen. Tunda la Roho Mtakatifu ni kinyume ya matendo ya mwili inayoitwa tunda ya Roho. Ni kinyume ama ni tofauti na matendo ya mwili. Iko tofauti zaidi na matendo ya mwili ama tabia za shetani. Yanazaliwa ndani ya watoto wa Mungu kwa kadiri ambavyo watamruhusu Roho Mtakatifu ayaongoze na kuingilia maisha yao. Tunda ya Roho Mtakatifu inaonesha inazaliwa ndani ya watoto wa Mungu, inazaliwa ndani ya Wakristo, ndani ya watumishi. Naweza kuwa mhubiri na unai, naweza kuwa mtabiri na unai, naweza kuwa mwimbaji, hata mchungaji, Mkristo wa ajabu mwaminifu na bado kuka. Sasa mwalimu anasema nini? Inazaliwa ndani ya watoto wa Mungu. Inazaliwa. Hapana unazaliwa nayo. Yo peke inaingia, inazaliwa. Inaingia, inajifunua. Inaingia, inaonekana wazi wazi. Sio kwa siri. Wazi wazi. Kadiri gisi mtu alikaribisha Roho Mtakatifu, kadiri gisi ulimupa nafasi, kadiri gisi uliweka maisha yako mbele yake, Kadiri gisi ulikataa mambo ya kidunia, kampea Roho Mtakatifu nafasi aongoze maisha yako, atawale maisha yako. Haleluya. Haleluya. Na unamupa nafasi aingilie mtu. Anaingia. Njoo pale nilikwambia kama ni siku ya pili kama tatu. Njoo nakuta bule bunyoka bunaenda sana ingia. Bule bupusi bunaenda siku ya pili. Bule bupusi bunaenda. Bule buchura bunaenda. Bule buchui bunaenda. Sababu nakimbia roho anaingia. Sana ingia unakuta mishale ya moto ndio inakuzingira. Ye mwenyewe anakaa. Akishakaa mchawi apime sasa kugusa. Ile ile mishale yo peke na mkimbiza. Watu wa kuchukia ile mishale na jiokipe nao. Watu wakitaka ukufe mishale yo peke inageuza ile mabaya walikutumia, inawarudishia. Sababu hauko tena wewe ndio unaishi. Kristo aisha ingia ndani mwako. Yeye ndio anaanza tawala maisha. Yeye ndio anaanza ongoza maisha. Yeye ndio anaanza kuambia ufanye hivi. Anakuambia omba, anakuambia imba, anakuambia piga magoti uniite, anakuambia usifanye hivi. Juu alishatawala. Na hakukuparamia, ni wewe mwenyewe ulimupa nafasi atawale maisha yako. Kamupa nafasi ataingilia. Huyu roho, tuko pamoja. Pigia yeye makofi kwanza. Haleluya. Haleluya. Ili kwamba waharibu nguvu za dhambi na kushusha matendo ya mwili ya kutenda mabaya katika ushirika wako na Mungu. Yaani zitunda unampea nafasi Roho Mtakatifu mahali ataingilia, naanza kuongoza maisha yako, naanza kutawala maisha. Na sana kaa anakupa nguvu za kushinda dhambi, anakupa nguvu za kukataa tamaa ya dunia, anakupa nguvu za kuacha machafuko. Na nikakwambia jana, ndio wanasema kuna mtakatifu chini ya jua, lakini kuna nafasi nyingine maandiko tena inasema kuna watakatifu. Haleluya. Mwinjilisti hapa anasema Zaburi 16 kuna watakatifu ambao wanajifunza hivi Mungu ni mtakatifu, kumbe na mimi nijikaze niwe mtakatifu. Kama wewe hauko mtakatifu, hapana kufuatana na wengine. Haleluya. Sababu tuko hapa, tuko natafuta utakatifu. Kama tungeitafuta tungekuwa hapa. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Sasa wakati huo anakaa, yeye ndio anakuwa kiongozi. Unataka sema uongo, anaingia na kuambia acha, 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 acha. Ukiongea mingi unasikia na kuambia ushaongea mingi. Kaa kimya sasa. Mtu anakuchokoza, unataka kasira, anakuambia vita iko yako. Tulia pale. Vita iko yako, tulia pale. Ukiona unawaka, unakamata decision. Tabia ya shetani iko muwe. Maana mtu anajazwa roho hakwake na decision. Wakati mwingine hata wanamuona sani du. Haleluya. Wakati mwingine kila mtu atamuone, atamfanya, atamtembeza gisa anataka. Mtu haiko du, ana akili kukushinda. Lakini hataki ajichafue. Hataki akosane na Mungu juu yako. Hataki ajitenge na Mungu juu yako. Ndio pale utakuwa na waza ajue kitu anajua. Anajua. Ana akili. Kama ni nguvu za kupigana iko nazo. Lakini hana tena nguvu za kunyorosha mkono apigane. Juu roho alishaikala ndani. Ameipoda, anamwambia mkono haipaswi tena fanya hivi. Anaweza anaweza kukuchamba, lakini roho anaingia mkino anamwambia a wewe tena njoo tafabia vile. Vile ni vya bapagani haviko vyako. Njoo nakuta mtu ananyamaza ama anakuambia ni wakati tu, ni wakati.
Fanya unachotaka, sema gisi unataka. Ni wakati. Lakini wakati ya zamani haungenichezeaka, haungepimaka. Acha unionee juu Yesu ndo anasema. Haingekuwa huyu Yesu ningekuonesha mimi ni nani. Ningekuonesha mimi niko nani, siko wa kawaida. Haleluya. Anafanya hivyo sio wewe. Ni zile nguvu Bwana ameachilia ndani yako. Tunaenda na Warumi sura 8 mstari wa 5 mpaka 10.
Tunasoma kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 5 mpaka 14.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana wale wafuatao mwili
Wanaofuata mwili
huyafikiri mambo ya mwili,
wanawazaka tu vya kidunia. Kesho ndavala hivi, kesho ndatembea hivi, kesho ndakuwa na franga zangu, kesho watu wataniheshimia. Mipango yake tu ni dunia tu, wala hajiulize kesho nikikufa nitapana ripoti gani mbele sana. Kesho Mungu akiniita, kiniuliza chini ya jua nilimtumikia namna gani, nitaongea nini? Kesho Baba akiniita nitamwambia nilitii sauti yake je? Nilitii neno lake je? Niliomba namna gani? Kanisani nilishiriki mipango ya kanisa je? Nilifuata mapenzi ya Mungu namna gani? Nilimuogopa namna gani? Kili watu wa namna hiyo akili yao tu ni kuwaza maisha wengine tu, ni kutetana tu, ni kuwaza vya dunia tu. Anawaza vya kazi ya kimwili, hana muda kutafakari juu ya mapenzi ya Mungu. Mahitaji zake ziko mbele, mume wake ko mbele, watoto wako mbele, nyumba yake ko mbele, mke wake ko mbele. Sijakataa. Mungu naye iko wapi? Unamwazia nini? Unampangia nini? Kukuumba alikuumba kwa anatembea tu na kukula na kulala. Wakati mwingine kama uko hapa, jiulize kwa nini alikuvukisha mlango akafika hapa. Alikutosha mkanisa fulani akakuleta hapa juu ya nini? Alikuokoa akakuleta hapa kufanya nini? Kuingia na kutoka yatosha. Sasa mwalimu anasema pale nini? Watu wa matendo ya mwili wanafikiria tu ni vya mwili, banawazaka tu ni vya dunia, vyenye banaongeaka tu ni vya dunia, wala kuna neno la Mungu katika vinywa vyao. Si wako hapa? Nasema si wako hapa. Soma neno.
bali wale wafuatao roho
Wanaofuata roho wanafikiria mambo ya roho.
huyafikiri mambo ya roho.
Endelee.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti.
bali nia ya roho ni uzima na amani.
Nia ya roho ni uzima wa milele.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
Nia ya mwili ni uadui na Mungu.
kwa maana haitii sheria ya Mungu,
Haitii sheria ya Mungu, haitii neno la Mungu, haitii mapenzi ya Mungu. Aha.
wala haiwezi kuitii.
Na kuna siku itaiti.
Wale wafuatao mwili hawezi kumpendeza Mungu.
Wanaofuata mwili hawezi wakampendeze Mungu.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Kama roho wa Mungu anakaa ndani yako, ambia mwenzako, simwambie bi.
ninyi hamfuate mwili.
Hautafuata vya mwili. Hata ulale njaa. Utasema hivi ndio Mungu alipenda. Alipenda leo nifanye kipindi ya siku moja bila kula bila kunywa. Acha watoto wangu msinungunike, mtie mrago pale. Mulete maji tuiombe, tuibariki. Mnaiombe kila mtu na kikombe. Watoto wangu msikuwe na wivu, msitamani vya watu, msiwaze Mungu amewaachilia. Mungu alipenda leo tuombe. Acha tulale kumrago tuombe. Kini ukute mtu yote sasa ule Mungu ajibu alienda wapi? Unaona mchele wapi hapa? Unaona maharagi wapi hapa? Na njoo mtu atakudanganya unaenda fani mwa ile kanisa.
Ni leo ulianza kama mbona uyapata kitu, namuuliza nini unapenda nipate? Mimi naenda tafuta neno la Mungu.
Amen.
Chakula cha uzima na nilishaipata.
Amen.
Unamuuliza wewe ulikuwa unawazia napata nini? Asesi majibu ya mahitaji jibiliwe, unamuambia hivi hata asijibiliwe. Niko tu. Sikuamini Kristo juu ya mahitaji, nimemwamini siku moja nimuone.
Amen.
Haitawezekana nikuwa namtangaza mkinwa nikose kumuona na kwa macho yangu, haiwezekani. Kama namtangaza na nimuishi nimuone waziwazi. Oh, shangilia Bwana wa majeshi. Ukisikia mtu etiko na vivunja moyo, wewe haujui vile uko hapo. Na kwa nini wewe wakuvunje moyo? Mbona mimi hapa nivunje moyo? Ukisikia mtu etiko nasikia vivunja moyo, yeye ndio alivipatia nafasi. Juu kuna mtu iko hapa, iko miaka maisha haiongoke. Lakini mtu anaweza muuliza unaenda fani kujibu. Yeye anamjibia ona wazani. Ona wazani. Ni leo lianza kwa namwambia unataka sasa je? Wakati mwingine utakuta anafanya nini? Anakaki. Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Soma neno.
Bali mwaifuata Roho,
Waifuata Roho.
lakini mtu awaye yote
Mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo
asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
haiko wa Mungu. Kama huyajazwa Roho Mtakatifu au yakamilishwa Mkristo. Mwambie watu wawili hivi. Mimi sikuambie karama, kama huyajazwa Roho Mtakatifu hauko wa Kristo. Najua nini hautaki mjaze. Mwanzo tuliona mtu anaanza iko mpagani, kesho anaamini Kristo. Baada ya kuamini anabatizwa. Baada ya kubatizwa anajazwa Roho. Baada ya kujazwa Roho, matunda ya Roho Mtakatifu inaingia. Afika pale. Mtu anaweza kuwa anamtumikia Mungu, roho haiko. Sababu kuna Wakristo wengine wanawaza yule atajazwa Roho Mtakatifu mpaka akuwa mtumishi tu. Hapana. Hapana. Kama bila Roho Mtakatifu wakati mwingine utapotea. Roho Mtakatifu ni kiongozi wa kanisa. Kanisa ni wewe na mimi. Amen.
Amen.
Mimi sijui kama tuko naelewa. Soma neno la Mungu.
Na Kristo akiwa ndani yenu,
Kristo akiwa ndani yako,
mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi,
mwili itakufa na tabia zake,
bali roho yenu i hai
roho iko hai
kwa sababu ya haki.
kwa sababu ya haki.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua,
Ikiwa roho yake yeye aliyefufuka. Mwingine aanze tayarisha neno Petro wa pili sura 1 mstari wa 4 hadi 9.
lakini ikiwa roho yake yeye
Ikiwa roho yake yeye
aliyemfufua Yesu
aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu
katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu.
Ruka 14.
14 nasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Wanaongozwa na Roho Mtakatifu, wale ni wana wa Mungu.
Amen.
Wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Kanisa linaloongozwa na Roho, jamaa inaongozwa na Roho, kundi fulani kanisa inokubali uongozi. Mtumishi ambaye amekubali kuongozwa na Roho, ule njoo mwana wa Mungu. Hapana anajiongoza na akili yake. Hapana. Wakati mwingine madhabahu ikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, maana yake uko mtumwa wa Kristo. Hautafanya kile Mungu hakukuambia. Hautatembea jinsi Mungu hakukuagiza. Lakini hautasema naongozwa na Roho, lakini wewe mwenyewe unajiongoza. Hata yule anaongozwa na Roho anatambulikana kwa matendo. Bwana tusaidie. Soma Petro wa pili 1:4 hadi 9.
Tunasoma katika Petro wa pili sura yake ya kwanza na aya yake ya 4 hadi 10. Tunasoma katika jina la Yesu hadi kenda.
Hadi 9.
Samani mwalimu.
Neno la Mungu linasema tena, kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno.
Ametukirimia, ametutakia nini?
Ahadi kubwa mno
Ahadi kubwa ya ajabu, ndio,
za thamani,
ya amani, ya thamani, ya valeur.
ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu.
Upate kuwa mshirika. Ulisoma Petro ngapi?
Wa pili mwalimu,
Asante. Kuwa mshirika wa Mungu, wa Mungu, tabia ya Mungu. Yaani uwe na tabia za Mungu. Tutazifika tabia za Mungu. Mkristo anapaswa jikaza awe na tabia za Mungu.
mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani
Ukiokolewa na uharibifu ya dunia, kuokolewa na maangamizi ya kidunia, uharibifu ya kidunia.
kwa sababu ya tamaa,
Endelea.
na kwamba sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenyu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenyu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenyu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo.
Ndiyo. Maarifa, kiasi, saburi, utaua, maisha utakaso, Upendo.
Maana mambo hayo yakiwa kwenyu na kujaa tele,
Hii mambo ikikaa ndani yenu na kujaa tele, ndio,
yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
ndio, Wala msiwe wavivu, wala msiwe watu kama hamuna matunda. Sababu kusudi hizi matunda zikuwe ni kuzitumikia. Hauwaze wala hautawazie eti zitakuja tu, ni kuzitumikia. Bwana tusaidie. Soma neno.
Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu,
Ni kipofu. Mtu ambaye hana matunda ya Roho Mtakatifu ni kipofu.
hawezi kuona
Mwambie mwenzako vile.
vitu vilivyo mbali.
Hawezi ona mbali mwenye hana matunda. Akili yake itakuwa iko na mipaka. Wakati mwingine hatakuwa na mpangilio ya kiroho. Atakuwa ni mtu ajue kwa anatoka, ajue kwa anaenda. Sababu hakuna maongozi iko juu yake. Iko tu kama vile kipofu. Na hawezi ona mbali. Hawezi kuwa na mpangilio yoyote kiroho. Maisha yake ya kiroho itakuwa kama vile ya hali ya mipaka. Hajue kuendelea atafanya nini kusudi aendelee kiroho. Hajue atafanya nini kusudi Mungu amkaribie. Iko tu kama vile kipofu. Hajue ametoka wapi, hajue ameenda wapi.
Amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani.
Hata atakuwa amesahau namna tulitakaswa kwa hali ya dhambi zetu.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Wakristo, Roho Mtakatifu anawaongoza ya kwanza katika mawazo. Ambia mwenzako. Hapa wanasema Roho Mtakatifu kwa kuongoza kanisa, kwa kuongoza watu wa Mungu ama Wakristo ama watumishi. Ya kwanza natawala mawazo ya mtu. Nimejifunza hali ya Ukristo. Nimegundua kuna Wakristo wengi ama watumishi wengi hawakoseake tena Mungu mu matendo ama usemi, lakini mawazo. Hali ya mawazo, mula anateta mwenzake, mula anahukumu mwenzake, mula anachukia mwenzake, mula anadharau mwenzake, hakumwambia kitu, lakini mawazo mule mule nachafuka, mule mule anakamatia mipangilio bila kuongelea mtu yeyote. Mtu wa namna hiyo wengi wako vile. Sasa hapa wanasema roho kutawala watu kwa mawazo ya iko ndani ya mawazo. Nataka waza vibaya na vivute.
Unataka waza vyenye havistahili, unakuta anavitosha. Sasa wakati mwingine ukikuta mawazo yako namkosea Mungu sana, mawazo yako nakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hata kuna watu wanatukana mu mawazo, kuna watu wanazarauana mu mawazo. Njoo pale mtu anaomba msamaha kwa hali ya mawazo, kumwambia Bwana, nimekukosea kwa mawazo yangu, niliwaziana mabaya, labda yale nimewaziana, labda huyo mtu haiko hivyo. Mumawazo nilitukana mtu, mumawazo niliteta mtu, mumawazo nilizarau mtu, mumawazo niliua mtu. Ndio pale mtu anamkosea Mungu kwa mawazo, na wakati ya msamaha anamwambia Baba, nisamehe kwa mawazo yangu, maana mawazo yangu ni mabaya, mimi sistahili. Sababu kuna watu wako hapa kimasemi hawezi mtosha mone, kimatendo hawezi ona uhai, lakini mawazo anapotelea ndani. Mawazo takuta mbele alale, atakokota hiki, anakokota hiki, anakokota hiki, unamuongelesha, labda unaponyoka unaongea neno fulani kwake, hata kujibu. Baada ya kutoka kwenye huko, naanza kuwaza, mtu aliniambia hivi kwa nini? Huyu mtu juu ya nini alinisema hivi? Sinaonekana hanipendi tu, sinaonekana huyu mtu ana roho mbaya juu yangu, sinaonekana huyu mtu iko hivi, kumbe na mimi vitakuwa hivi, kumbe na mimi vitakuwa hivi. Lakini ule amejaa Roho Mtakatifu, pale pale ile mawazo yakikuya, atasikia ujasiri ya kupinga huyo pepo wa mawazo, kujua nini? Bwana nisaidie nisikaribishe mageni mwakili yangu, nisaidie Mungu nisijichafue kwa mawazo yangu, nisaidie Bwana niepukane na haya. Ndio pale utakuta mtu anamwambia Mungu nisamehe, Mungu nihurumie. Na wakati unajua kuchunga mawazo yako, unajua kutawala mawazo yako, Roho anakamwa ile mawazo. Hata wakati mwingine ataanza kukusemesha mu mawazo bila kujua. Asubuhi unaweza amka na kuambia leo sikule, fanya maombi, fanya maombi. Niliwaambia siku moja, kama utasikia ile sauti ya maombi bila hitaji, maana yake Roho Mtakatifu iko nakwambia ingia mu maombi ya kuomba nguvu za kiroho, ingia mu maombi ya kuombea maisha yako ya kiroho. Kama utapewa sauti ya kufanya maombi bila hitaji, elewa ni maisha ya kiroho, ndio Roho Mtakatifu iko na kuongoza ufanye. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukikuwa mtiifu wa ile sauti, hata kuna wakati mwingine naweza kuwa naanza omba, nasikia nakwambia usiombe, ndio naikala kukitanda, shuka chini. Unaona ti unashuka chini. Wakati mwingine naweza kuambia tembea munyumba usiku mzima, unaomba, labda unapita munyumba yote mwa ile usiku, unarudia unalala. Kama ulitia masikio makuu ya kutii sauti, utako usipotaka utaona vitisho. Ama akulamushe musingizi kukuambia lamuka ushukuru, lamuka uombe, lamuka uombe. Hata kuna wale wana watoto wadogo, labda unaweza sikia hata na mtoto analalamika, unaweza sikia mtoto analia, kumbe malaika anapitia yule mtoto kukuambia lamuka uombe, hapa nje kuna vita. Wakati mwingine mtu akipambazuka bila kuomba, utasikia wanakulika, utasikia mashambulizi za wachawi hata nje, utasikia mapepo iko wapi inatembea hata juu ya nyumba, juu ya nini? Haukutii sauti ya Roho Mtakatifu kwa mawazo. Kwa mawazo. Njoo ule anatembea kata mtu, toa kitu fulani. Anakuambia pana kitu fulani. Wewe unasema shetani. Shetani hawezi kuambia utoe. Shetani hawezi kuambia upatie mtu kitu fulani. Hamna. Kwanza unapotaka kufanya kitu, ule shetani anaanza kuambia ule mziko na vya mingi. Ule kwanza atakubali ile. Ona kwanza magumu uko nayo. Ndio sauti ya shetani. Lakini ya Mungu, itakuambia vitu vizuri. Njoo pale, hata kama unatii sauti yake, kesho anaweza kuonesha mtu, unaona mtu iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko na hali fulani. Wewe unaanza wazo, uko na wazo ya mbaya, unakemea, shindwa shetani, sauti inarudia tena juu ya Mungu inarudia. Ukikemea mara kwanza inakuwa sena nafasi tena, inarudia, inarudia tena ya pili. Ya shetani inaenda lote. Haleluya, inaenda hairudi yake.
Ya Mungu itarudia kama ni Mungu. Kwa nataka sema na wewe. Haleluya, kwa njia ya mawazo. Utasikia narudia mara pili. Nakwambia, si nilikwambia? Angalia mtu haiko hivi, huyu mtu iko hivi, huyu mtu atafanya hivi. Au wakati mwingine anaweza kuambia usipite hii njia. So naingia mwa ile njia. Kama hatari iko, nasikia tena sauti na kui. Nilikwambia nini? Rudia usipite mwa njia. Utakuta adui mwa nchi. Unakaza, nasikia mara vile uko mwenyewe na kubana, sasa vile rudi. Wakati mwingine unaweza kutolisharudia na ujue kwenye muda yenyewe ulifika mwa ile njia ingi. Mwenyewe na kubeba ule kiongozi mwema. Watu hawamupendake lakini anakuwa katua bien. Atakufunulia siri zenye haujui. Atakufunulia, atakuambia. Na kama ulibana ile njia unaenda, ama uanguke, uteleze uanguke, ama ukute mtu mwenyewe kwa anapenda ono na mkutana. Ndio anasema nilisikia hii sauti mu mawazo. Mawazo yalikuwa yananikataza, mawazo kwa nayo yenye takukataza. Ndio bamwa aseme sixième sens kwa wale basomi. Haikuwake mkanisa sixième sens, iko nje na kanisa. Mkanisa muko njoo Mtakatifu.
Amen. Amen.
Pigia ye makofi. Naongea makofi kubwa sana. Na niambilia mtu mkanisa muna sixième sens. Mkanisa muko Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho yeye mwenyewe anakuja na kuongelea. Na zaidi anapendaka ukimya, wale watu wa mawazo. Hapendake mfujo. Akose kwa mkanisa uimbe, uingie muwepo sana. Ndio utasikia ile sauti ya ndani. Kona kuambia vitu. Kona kuambia vitu. Nikifundisha juu ya karama za Mirza. Sababu wakati mtu anabatizwa kwa maji mengi, naingia mu maji tuko pamoja. Naingia mu maji mengi banakubatiza unatoka. Hiyo hiyo siku Mungu anakupa zawadi ya kwanza ama karama kwanza za Mirza. Ya kwanza. Na ndio mwana ni bala mtu apotele mkanisa. Ni bala mtu akufie Mkristo mkanisa udilie zambi ama kwenda ifanye niko najificha mkanisa. Heri ungekuwa mpagani. Heri ungekuwa mpagani. Jana niliambia watu maombi kuacha dhambi ni kufunga macho. Unaviona havina faida. Hivi inabidi niviache. Juu hamuna faida, si atosha kama faida yoyote. Kumbe naviacha. Mukutetana si atosha kama kitu. Mukuchukiana si atosha kama kitu. Muhali ya kiburi si atosha kama kitu. Muuzizi na acha. Tuko pamoja. Sasa wakati Roho anakupeleka karama ya sala, tuko mu mawazo ya mtu. Mawazo. Njoo pale ungali mwa ile moto ya kwanza ya wokovu. Mi sitakosa kanisa. Mi daima, mi daomba, mi takona la mi ile furaha ya kwanza. Njoo pale wanaita Mkristo mpya. Kama ni Mkatolika atakuwa analamkia misa ya asubuhi kila siku. Kona lamkia sisi. Hakose kitu yoyote. Aha. Ile zamiri wanakupa. Ndio nakuwa na sikio la shiba na ukula. Ukisoma neno la Mungu nasikia furaha. Ukiimba nasikia furaha. Ukiomba kidogo nasikia kabisa maombi inaenda. Oh. Ukiendelea vile ndio utakuwa nasikia ile zamiri sasa. Ile mawazo usiteta. Usifanye hizo. Usishuhudie uongo. Usifanye hivi. Mtu akishika ile ni Mkristo mkamilifu sana. Na ukipoteza noko mkanisa kusudi ipate utafanya hivi. Juu mimi nashindwaka au mimi nashangalaka nisikie mtu sina furaha ya wokovu. Nini ilikutosha furaha ya wokovu? Tuonge yake wazi. Nini ilikutosha furaha? Simunijibie. Nini?
Mawazo ya nini? Ya maisha. Sio ulikuwa mpagani au kuwa na magumu ya maisha. Maanake Mkristo ndio maisha yanaenda kuwa magumu. Ya dunia. Haleluya. Ya dunia. Mimi sina furaha. Tutafika kutunda la furaha. Haiwezekani Mkristo, haiwezekani mtumishi aseme mimi sina furaha. Furaha. Unacheza na wokovu njoo poteze furaha ya wokovu. Si hata balikuima chakula furaha iko. Hata watu wanakuinukia furaha iko. Hata watu wanakukata furaha iko. Au haujue furaha, uko unafurahia wokovu Mungu amekupa kwa neema. Na angalisho kwa mtu atakupotezea hiyo neema. Angalisho. Hakutakie maisha. Haleluya. Wanasema nini? Wokovu ni kama liai. Ikianguke na pasuka wizo. Ni kama maji. Sasa mtu ambaye atakutosha wokovu, ule ni adui. Ule ni adui. Na ndio kwa maana wakati sasa ulishabatizwa, Bwana anakupa ile karama ya dhamiri safi. Takuwa nasikia sauti mule mu mawazo na kuongelesha. Na kama ukichunga maisha utakaso na ukikuwa na maombi tenda na panda, taanza kuwa na kufunulia mambo mengi sana, mambo mengi usiyoijua. Juu kila Mkristo iko na hii, kila Mkristo njoo ya kwanza Mungu anapana. Kama unayo utakuwa mpagani. Na njoo kwa maana anaiachilia kwa watu wake. Sasa utajiuliza manake shi wote tuko nao? Ndio. Kama ulishaka ipotezo itafuta. Haleluya. Kama ungali nao ikomalishe kwa maombi, kwa maisha ya utakaso. Na hii dhamiri safi, ile mawazo chamu yenu haipendake hali ya upinzani, upinzani. Inakwambia hivi, kisha unasema a a. Inarudia mara pili. Inakwambia hivi, kisha unasema a a. Inarudia mara tatu. Inakwambia hivi, unasema a a. Kwa mwisho utakuta mweko pembeni yako anaisema. Inahama kwa mwingine. Ndio pale utakiambia mtu, nilikuwa nishasikia ile mawazo, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulikataa. Njoo Roho Mtakatifu akaenda sema na mwingine. Sasa wakati unakuta na koma, kesho unaanza ona sasa ndani. Unaanza onea ndani sasa. Hapana tena sauti ya pekee. Anaanza kuonesha na kuongelesha na kuonesha. Haleluya. Anakuonesha. Kesho unakuta na koma, njoo makarama fulani zinaanza kuya, zinaanza kuya. Njoo nakuta mtu aseme Mungu anamtumia. Lakini sasa baba anasema hutawala mawazo ya mtu kwanza. Na njoo kwa maana mtu ambaye yuko hapa ambaye amechafua mawazo yake kila wakati, leo aitengeneze. Acha roho njoo aitawale. Hapana dhambi za dunia, hapana shida za dunia, hapana wanadamu wa dunia. Jua alikukwaza wote, unaanza shono na shono na bomolo na shono na bomolo. Una shono na bomola usiku mzima, una shono na mpaka unakosa usingizi. Hamna. Sasa huu roho hutuongoza ya kwanza kwa mawazo. Kuna mtu amesikia? Ndio. Kuna mtu amesikia? Ndio. Kwa mawazo. Ya pili, anaongoza watu kwa kunena. Kuongea. Namna kuongea. Kiona mtu anaongea vibaya, Yesu ayapitisha kala moto mkini. Kumbuka habari za Isaya, alikuwa nabii. Pamoja kwa anatoa unabii, lakini kinywa chake kinatoshaka maneno ya hila, maneno mazito, maneno yenye haifai. Alimwambia Bwana nini? Nipitishe kala moto, maana midomo yangu ni michafu. Natamani utakase usemi wangu. Kuna mtu hapa akiongea na waze kwa anakuambia saa mtoto iko na kuona sijui saa nini, saa ya lala, saa vitu vimoya vimoya hivi, anaongea ongea kisa anataka, wala hajue kuongea mzuri, wala hajue kuongea mbaya. Kuna watu wa namna hiyo.
Ndio.
Haleluya. Sasa hapa wanasema huyu roho huongoza kanisa kwa njia ya kusema. Wakati tutafika mu matundo, utaona tunda tawe kama kidogo.
Hauko tena haraka kuongea. Watu wataongea, wataongea, uko kimya. Uko kimya. Na labda utakia ongea neno moja tu na vinaishia hapo. Au hautaongea. Juu watu wenye wako na hii hali huwa anaongoza kunena kwao, unaweza mtafuta maneno na utaipata. Wakati mwingine utajiuliza mtu anasema kama asema. Hata nyumbani kuna wakati utafikia kama ni baba mke akamatike, au kama watoto wakamatike, ama mume akamatike, unaanza kuwa unasikia hata unashindwa hata kusema, hata alifanya mbaya. Nasikia hata kushindwa kuonya tole mtoto. Takia tu namwambia kwa sauti ya upole. Namuonya, namwambia. Kesho anarudilia, kesho yake anarudilia. Tunda ya Roho Mtakatifu pekee inaingia mwako. Ndio pale unakuta unaanza kuwa unamwangalia. Kama ni mume, yeye anawaza vyenye kwa anafanya ni vya mzuri. Haiko wewe njoo unaviona vya mzuri. Ni vya mubaya, lakini mwiko ndani yako anakuambia achana na vile visikutenge na mimi. Haleluya. Bisikutoshe mu mapenzi yangu, achana na vile. Kama ni baba anaona bibi yake atafe nini, anamwangalia tu. Sana atasikia sasa anaweza sema neno moja. Ya pili, ya tatu anachia pale. Roho Mtakatifu anamwambia utapungukiwa kiroho ukijitega hivi. Utagonjwa na kufa na tension. Achia pale, naye ni mtu mzima. Njoo baba anakuwa anajitapa nilioa bibi tu. Haiko du. Amen. Ase nilioa bibi wa du asemaki. Niliolewa mwa bwana du, mimi namkanyaga sana penda. Mimi nakanya. Anakubali umkanyage juu mwenyewe anabeba ni mkubwa kukushinda. Na hapendi ajitenge naye. Haleluya. Kuna mwimbaji anaimba nini? Nifunze kunyamaza kimya nisije nikakukosea Mungu. Na kunyamaza kimya sio kukosa vya kusema. Kunyamaza kimya sio kukosa vya kujitetea. Kunyamaza kimya sio kukosa nguvu za kujipigania. Lakini wakati mwingine unasema mimi haiko tena wa kusema sema, acha nikae kimya. Ingawa jaribu itapita, itakuja. Unasikia sasa vile kinywa bana kifunga. Unatasema unasikia sasa vile kinywa bana kufunga. Njoo wakati mwingine kwa mwenye unakuta tu anaangusha machozi. Haleluya. Anaangusha machozi. Njoo naona nikisema hapa vyenye nitasema ni vya mbaya. Njoo unakuta mtu yote anaweza luma hata meno kama ile pepo ya hasira ndio inaingia. Kwa mwisho peke anaanza jitulize, jitulize. Roho peke anatuma kitu kia kumtuliza, kia kumtuliza. Baada ya siku mbili binaenda, binaisha. Na Mungu akufanyie hivyo. Baba akufanyie hivyo. Haleluya. Anatawala kuongoza Wakristo kwa kutenda matendo, kwa hali ya matendo. Naongoza akili za watu, mawazo. Naongoza usemi ya kufuata, naongoza kanisa ama Mkristo mtumishi kwa matendo. Tabia pamoja na wokovu na tabia ziokoke. Njoo pale hata ungeenda kuiba, utasikia sauti, hivi vitu ni vyako. Unatachukua vitu vya viko vyako. Utakuwa ulipinga, lakini ile sauti iko. Hata wao wanafanya uzinifu, ndio utachukua moto wa magari sijui. So utafika kama ni kwa nyumba yako yenye uko nayo au kwa hoteli kama wapi si. Wakati mwingine utaangalia hivi. Uko unaangalia nini? Kama kuna mwenye anakuona, nini nakusukuma vipi? Zamiri. Haleluya. Kidogo unaweza pima pa, kisha tena unakuta unageuka. Na unaweza ingia mule utasikia kasauti kana kwambia kwa unaenda fanya nini? Hivi vyenye unaenda fanya sio vizuri. Utabitenda, lakini kuna mapambano pale tulisoma. Roho na mwili vinagombana. Roho iko na kwambia usifanye hivi, Mwili nakwambia bifanye. Huyu mwanamke atakuona ndugu ukimrudisha na ubifanye. Haleluya. Haleluya. Na labda mwanamke au roho naambia yule mwanamke ukikatala hutapata tena sandola. Itika tu. Aone wenzako kisi kwa takata na wewe itika tu. Njoo nakuta roho nakwambia kumbuka Yesu ni jibu. Roho nakwambia kumbuka fulani. Ambia mwenzako hivi hatojifiche vile vile unafanyaka. Mungu anaonaka. Mungu anakuwaka pa. Sasa kama ametawala mtu, yani roho ile matendo yote, ataone pesa za watu hapa zinaanguka, hawezi gusa hata milfa. Unaviona sasa ni makaratasi nalokota tu zako hizi. Kini mwingine anatia mguru. Jugo hajakaa. Hajakaa anatia mguru. Twende kuko mweniko na ngoya. Kuko mweniko na ngoya, chunga fike kwanza. Si twende tu tumungoe pale. Chunga tu wewe uende tu. Uende tu tutakutana. Ndakuita ku telefoni. Kwanza uende kwanza, sasa ushachelewa. Sasa mtu anaenda na hata kanisa. Iko mkanisa sasa sifa licho iko naangalia ingine na phone. Nani alishaacha sakoshi? Nani alishaingia kiroho? Mtu yuko anatoa la sadaka tenda toa licho iko pale. Kusudi angalie batacha sakame. Ile wajaka. Wajaka. Kuna mtu hapa mwanamke anaweza vula mavazi na hawezi tena mtamani. Mwanaume anaweza vula mavazi, hawezi mtamani tena kama iko wake. Haleluya. Tabia Bwana ametawala. Hawezi gombana tena. Juu mwanaume mwatapiga bibi yake hajakuwa na roho. Roho hajakaa. Kwanza ile mkono unanyorosha unapiga mwanamke, nani alikwambia hivi? Biblia inasema mwanamke ni chombo kidhaifu. Wewe unakuta chombo kia udongo kidhaifu, njoo naanza pimia kwa nguvu. Haleluya. Njoo naanza pimia kwa nguvu. Ulikosa mwe mtagombana naye. Nilikwambia kama mwanamke kwa usemi ana nguvu. Nguvu zake ni mkinwa, kama yuko naongea bila kutisha. Hatishwi na kitu yoyote. Shujaa kabisa seko naongea. Hata ni mwanamke yapata hapa ya kilo 30. Ita intimidate mwanaume wa miaka wa kilo 90. Uongo. Haleluya. Mpaka mwanaume anajiuliza nitwala kana mke nikakunje kunje nifanye nini? Na labda utasikia nakwambia leo ndakugonga leo taiti. Tukamatane tu atashinda mwenzake. Hey, hey. Sasa anamupa tu kofi moja. Yesu Baba. Yenye ataanza tu batoto bananiwia umu mko wapi? Mbona ulikuwa na nguvu mkinwa zimeenda wapi? Sasa wa baba yetu watuelewe. Tuko na domo lakini hatuna nguvu. Sasa ukitupiga, ukimupiga tu. Na pole kwa wamama wanaopigwa. Naongea pole kwa wamama wanaopigwa. Nimekuwa na miaka 30 na ya ndoa siyapigwa. Haleluya. Mama ambia bwanako kana kupiga pardon, siku nanipiga. Utanivunja. Wa baba acha kupiga wamama. Domo ya wamama. Mule njo muko nguvu na muna kitu. Sasa roho utembea kwa matendo. Matendo anakuongoza tendea hivi. Ishi hivi. Nyorosha mkono wako fanya hivi. Hauko tena wa macho yako kuangalia vibaya. Niko natawala matendo yote. Bwana saidie. Njoo pale unakutaka mtu. Naomba roho anitawale. Sio maombi ya mzee. Tawala akili. Tawala macho yako. Tawala masikio yako. Hata mtu aniambie vibaya, nisimsikie kama mbaya. Tawala usemi.
Miguu yangu siingie fasi mbaya, mahali mabaya iko nizuie nisingie. Tawala mikono yangu isiguse mabaya. Roho akisha tawala, basi kuko vingine vya mzuri sana. Utajisikia kumpenda Mungu sana kuliko vyote. Juu ametawala tabia. Utakuta mama kila kusema na fimbo kwa watoto na ishaka iweka mwenyewe, mkono yake haitulia. Biblia inasema tusimwime mtoto fimbo, lakini haiko saa yote. Kuna ingine shauri, kesho shauri, kesho yake shauri, kesho yake mpe malipizi. Kama asikie piga, na usimpigie kukichwa. Kuna nafasi unapaswa kupiga. Geuza upige foto kwanza. Bwana tusaidie. Baada ya kumpiga mwikalishe. Mwambie nimekupiga, nilishakuonya hivi, nilishakuonya hivi, nilishakuonya hivi, nilishakuonya hivi, nilikupa malipizi lakini hakusikia. Njoo kwa maana nakupiga. Lakini kuna watu wako mjia watoto mbingu hawaingii. Jia watoto. Na nalaumu mtoto, je wewe uliko mala je? Asipokukufanana wewe baba, anafanana mama. Asipofanana kwa baba, anafanana kwa mama. Bwana tukubali. Sasa hapo utaweza ile yote akutawale kwa mawazo, kwa kusema, kwa matendo, kulingana na namna unavyopokea neno la Mungu. Unalizarau, roho haiko. Gisi unapokea neno, gisi unaishi neno, gisi unajifunza neno, gisi unapenda neno la Mungu, ndiyo njia roho atakaa kwa usemi. Neno litakukataza huko tena wa kuchamba, unasikia. Neno linakwambia geuza tabia, unasikia. Neno linakwambia chunguza usemi wako, unasikia. Sa neno linakuingia, linakubadilisha. Bwana njo pale kila kitu kinabadilika, kila kitu kinaongoka, kila kitu kinaenda vizuri, kila kitu kinafunguka. Kuna mtu iko na majaribu hapa, lakini juu roho amekaa, hawezi elewa kama na majaribu. Hautaelewa kama akikuongelea maisha na anaopitia. Wakati mwingine utavua hata na shapo kama uko nayo, na utamuuliza kweli, hivi njoo naishi, hivi njoo naishi, hivi vyote ulivipitia, wakati ulipitia magumu ulishikamata je? Labda atakujibia hapana, kuna hivi hivi unaniona na njoo nilikuwa. Labda atakwambia mbona ningekufa mimi? Yeye anakuambia ninaweza yote katika yeye ananitia nguvu. Niliyemwamini ni mkubwa kushinda majaribu. Niliyemwamini ni mkubwa kushinda mateso. Niliyemwamini ni mkubwa kushinda vita, kushinda wananichukia. Niliyemwamini ana nguvu na mamlaka. Oh, bako nasema kweli, mbona mimi siwezi nikaweza? Hawezi ukaweze juu roho hajakaa. Kama roho anakaa, kama vile mwalimu anatufunza neno liko, neno ni Yesu. Wakati alishakaa, taanza chukua mizigo ya mwenyewe, taanza jiokipe na maisha yako. Vipindi vingine vizito, kuna wakati mwingine utalala unasema marafiki nalamuka, nasikia dunia imekuwa kilo, nasikia maisha yamekuwa kilo, nasikia kama nitua msalaba, nasikia hama sina tena nguvu za kushinda vita. So natalala, anakuja na ile sauti wa mawazo, unatalala na uombe, unatalala na uombe, leo watakunika. Ndio anasindikiza sana, unaona anatia kiburi. Leo utalota vibaya. So natia kiburi, anakuambia unasahau magumu unakuwa nayo. Pale pale tena unazinyanyua. Nakushukuru Mungu, juu nilichunga asubuhi mpaka saa hii. Asante kuona ningali mzima. Asante kuona umekinga jamaa yangu, umekinga kanisa letu, umekinga mji wetu. Asante Mungu. Kisha unageuza msamaha, Baba nisamehe. Nilijaa hasira sana, nilivunjika moyo. Sasa Mungu uko wapi? Wakati niko hivi nisamehe.
Roho yangu imekuwa mbali na wewe. Nimekukosea leo, nilisema mbaya, niliwaza mbaya, nilifanya hivi Baba. Sione mwanaanza endelea. Hey Baba, baada msamaha nifike basi nguvu zako. Hii majaribu sitaiweza bila wewe. Hii magumu Baba itanipeleka jehanamu na sipendi niende jehanamu. Sipendi nikemee shetani tena tuchangie fasi na yeye Baba. Nitie nguvu, nitie moto tena, niongeze imani kama vile mitume walikuambia waongeze imani, na mimi niongeze imani, niongeze tena bidii na furaha. Sio nasikia singa maombi inaanza kuja. Inaanza kuja pole pole. Unasikia mahitaji inaanza geuka. Mahitaji inaanza geuka. Mahitaji inaanza geuka. Kwa mwisho nasema ndalalia tabu. Kama ndakufa basi omwani nikufe juu mimi naomba kweni beba bora tu. Hakuna tena nini problem. Anibebe tu mbusigisi, hakuna shida. Wakati mwingine utalala hata ulikuwa na decision sana, lamuka asubuhi kwa mupi. Mungu akubariki. Amen.